Rejea mswada uliopendekezwa kuongezwa kwa malipo ya uzeeni ya wabunge wa zamani. Mswada huo unapendekezwa kuongezeka kwa malipo hayo kutoka 33,000 hadi shilingi 100,000 kila mwezi. Hapo awali mswada huo ulikuwa umekataliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Waris Kimathi na uketo wa taarifa hiyo.
Uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Mwatate Andrew Mwadime unalenga kuongeza pensheni za wabunge waliohudumu kati ya mwaka wa 1984 na mwaka wa 2002. Miaka miwili tu baada ya Rais Kenyatta kukataa kupitisha mswada mwingine uliopendekeza ongezeko hilo. Mnamo mwezi Septemba mwaka wa 2020, Rais Uhuru Kenyatta aliukataa mswada sawa na huo akisema ungeongeza uzito wa milioni 444 kwa walipaji ushuru. Iwapo utapitishwa wakati huu, mswada huo unanuia kuleta mabadiliko katika sheria ya pensheni za bunge ya mwaka wa 2002 na kuinua vipato vya wabunge wa zamani 375. Mswada huo unaitaka serikali kupitisha fedha zaidi za pensheni hiyo ili kuwasaidia wabunge hao wa zamani, wengi ambao wanaishi katika hali za umaskini. Hata hivyo, mswada huo unawasilishwa wakati serikali ikitafuta mbinu za kupunguza idadi ya fedha inazotumia kama malipo ya wafanyikazi wa umma almaarufu kama wage bill ili kupata milioni 180. Zaidi, mswada huo unalenga kurejesha tarehe ya mpango mpya wa pensheni kuwanufaisha wabunge hao wastaafu ili kuanzia mwaka wa 2010. Sheria iliyopo sasa inasema kuwa wabunge wanaohudumu kwa awamu mbili mtawalia ndio wanaopokea pensheni za kila mwezi za shilingi 125,000 baada ya kuondoka bungeni. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.